Nipe hizo karatasi. Nipe karatasi zangu. Nipe karatasi. Ninachokuongea unisikiwe. Kuba babako, nipe karatasi.
Afu unaanza uuni. Afu mimi nataka kupigana mtaani kule, kumbe redio umekabula mwenyewe. Sasa mimi nakwambia hivi, niomba ile hela ambayo nilipata kwenye mchezo nipatie hapo.
Mume wangu, mimi ngoja tu nikwambie ukweli. Mimi kijumbe ananidai. Sasa alikuja hapa nyumbani anataka pesa yake. Mimi sikuwa na pesa. Kwa ndo akaingia ndani akachukua redio akaondoka nayo.
Ah, maana yake ushapatia watu wote mamlaka ya kuja nyumbani, wanachukua kitu wanapenda wanaenda nacho.
Hapana mume wangu, mimi sina maana hiyo kwamba kila mtu anaingia humu ndani. Ila sasa ningefanyeje? Mimi hela sina. Alafu kama unavyomjua mjumbe, yani katumia tu mabavu kuchukua tu ile redio. Mimi sijamruhusu.
Mimi si nilikuwa nakupatia pesa. Na ile pesa ulikuwa unapeleka wapi?
Mimi pesa nilikuwa namtumia mama.
Oh, ulikuwa unampelekea mama. Maana yake mimi sina pesa kumpatia mama. Unakuwa unaichukulia mamlaka ya kufanya mwenyewe. Sasa nitakwambia kama leo mimi ni mwanaume.
Mume wangu, Mungu nisamehe.
Baby, mimi naona uishie hapa.
Mimi nataka nikupeleke hadi pale kwenye kituo cha bodaboda.
Mimi nafikiri huko mbele mimi nitapata tu usafiri, tafika nyumbani. Lakini kwa ulivyonisindikiza mpaka hapa, nashukuru sana. Lakini pia leo nimejisikia furaha sana kuwa na wewe, lakini pia kufika nyumbani. Hii inadhihirisha zaidi mnaishi vizuri sana.
Ni kweli, lakini si unajua kila kitu kina wakati wake.
Of course ni kweli. Lakini nafikiri acha nikurushie pesa kidogo kwa ajili ya mahitaji itakusaidia. Angalia huko.
Asante.
Ubaki salama.
Ciao, bye.
Take care.
Habari
Salama tu.
za siku?
Ah, mimi niko poa kabisa. Mimi niko naelekea hapo nyumbani chapu hapo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ngoja niwahi.
Oh, samahani shemeji.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba namba zako tafadhali.
Namba zangu. Hilo halina shida. Lakini nafikiri mdogo wako yeye pia atakupatia.
Mimi sikutaka yeye pia ajue kama mimi natakiwa niwe namba zako. Ndio maana nimekwambia wewe.
Yeye pia hana shida kabisa. Mimi nafikiri ukimwambia atakuelewa, atakupatia. Kwa hiyo naomba nikuache shemeji yangu. Nikutakia siku njema.
Hello, hello, nimekuweka moyoni. Hello sweetie, nimekuweka moyoni. Ah.
Kipaji unacho. Mimi nitakuwa meneja wako.
Ah.
Basi wewe nimetoka huko. Nimetoka kuchukua vitu vyangu. Sasa hapa nilikuwa naomba unisaidie viungo.
Sawa wewe, karibu.
Unisaidie nyanya, kitunguu, nazi, karoti. Fanya hivyo. Weka humu.
Kidonda ulichoniponya siwezi kukitonesha tena. Umenitoa mbali mpaka nakupa nazi 5.
Yeah, niweke.
Umenitoa mbali baby, kula maisha, wacha ninyonye maisha mi, wacha ni enjoy kwanza. Wewe mtaratibu wenye macho ya aibu, ah, nikikona nichotala wa kigoni.
Tia na chungwa moja. Maana mimi napenda sana chungwa.
Kwa sababu napenda machungwa, nakupa matatu.
Haya, asante.
Mtoto unanenanana uko nyuma ukitingisha nyama na baby ulivyokuwa na mzigo.
Ewa.
Angalia sasa, vimetimia. Halafu baby, uko royal, uko beautiful. Kuna kitu ulinifanyia wewe ambacho sijakipata kwa mke wangu.
Haya, baadaye basi mimi nikapika.
Tunakupea ki Nigeria. Jamani. Haki ya Mungu, mtoto ataniua huyu. Mtoto ana vitu fulani vya moto moto. Kwa nini nimewahi kuoa? Afu nimeingia kwenye ndoa ambayo nashindwa hata kuchomoka. Na yule mtoto sio ana nini. Na siamini kama jana sijakojoa. Ukisikia siku za mwisho ndo hizi, na siku za genge kufirisika kwa mtoto yule ndo hizi hizi. Naziona dalili, haki ya Mungu nakwambia.
Shoga yangu, mimi nampenda sana mume wangu. Kwa kweli siwezi kumchiti. Alafu unazijua kabisa akili zake yule. Si atakuja kuniua yule. Kweli ana changamoto zake, lakini nampenda sana na siwezi kumfanyia hivyo jamani.
Kwa hiyo shoga yangu, kwa akili zako nafikiri labda mimi naweza nikakushauri ujinga. Yaani mimi mpaka nimekuja hapa umeniambia jambo lako kana kwamba kama umeniamini. Kwa shoga yangu wewe uweni wasiwasi wako nini labda? Halafu uzuri mimi nina danga langu. Maana wewe shoga yangu siwezi kukuficha. Na danga langu ambalo linanisaidia 100 200. Ninavyokuambia nina michezo hiyo vikoba vitatu na vote vinataka hela. Haya mimi zote nazipata wapi? Kwa mume wangu nikichukua jina moja, huyu ananisaidia majina mawili. Maisha yanafanyaje? Maisha yanaendelea shoga yangu. Sasa utakaa hivyo mpaka lini? Eh? Basi kama vipi nikupeleke kwa mganga. Mimi nina mganga wangu huyo ananisaidia vipi? Yaani ninavyokuambia Hata kama sipati kikubwa, lakini mume wangu ananipa hivyo hivyo. Kwa shoga yangu na wewe, twende nikupeleke kwa yule mganga. Kama mume wako unataka akupe mila, atakupa wewe peke yako. Atakusikiliza mpaka utashangaa. Kwa shoga yangu usipingane na mimi, wewe twende kwa yule mganga, mimi nikupeleke. Na kupeleka kwa miguu yangu. Yaani sikwambie uende mwenyewe ukapotee, na kupeleka mimi mwenyewe shoga yangu. Kwani upate shida?
Sikiliza Feti, nikwambie. We ni rafiki yangu, tumetoka mbali na nakupenda sana tu. Ila kwa hilo swala la mganga, hapana kwa kweli. Sijawahi kuingia kwenye mlango wa mganga, simjui mganga na sitoenda. Hapo utanisamehe.
Sasa wewe kama kwa mganga utoke kwenda, au mume wako unamdhibiti vipi? Mume wako unamdhibiti vipi? Sasa alafu mbona unapenda sana kukaa nyuma nyuma wewe? Eh? Yaani kwamba wewe ndio umekaa umetulia umelizika na ya maisha. Kwa mume wako akatafute huko nje akapuyange ndio akuletee. Shoga yangu wewe mbona unataka kuvaa vizuri? Eh? Ukitaka kinguo na wewe umenunua umevaa, kiatu na wewe umevaa. Sasa utamtegemea mume wako mpaka lini? Mimi nataka nikusaidie wewe shoga yangu, hayo maisha sio mazuri. Eh? Nisikilize mimi, wewe upende kuniona kama mimi cheki mwenzako ninavyovaa napendeza. Twende naye kupeleka kwa mganga, shoga yangu, matatizo yako yataisha hayo.
Nisikilize Feti. Nilipokuwa naolewa pale niliambiwa nimvumilie mume wangu kwa shida na raha. Na nipo hapo kwa mume wangu nitamvumilia kwa shida na kwa raha. Sio kwa sababu tu ya matatizo madogo madogo basi niende sijui kwa mganga, sijui ni msaliti, hapana kwa kweli. Mimi wewe shoga yangu nakupenda sana na nakujali na nakuthamini. Lakini kwenye hayo mambo ulioniletea mimi haka sitaki.
Kumbe unajua kama kuna kuvumilia ndoa. Sasa kama kuna kuvumilia ndoa, kwa nini umeniita mimi umeniambia matatizo yako? Maana mwenzangu wewe ndoa unaonekana mnaijua, umebeba nginja nginja dada. Unaijua ndoa. Basi matatizo yako ya mudu mwenyewe. Yaani mimi nilipaswa nisijue chochote kuhusu matatizo yako. Wewe unajua ndoa? Basi hayo matatizo yako hayo malizana na mume wako mwenyewe. Na kwa mganga si umekataa kwenda? Kuanzia leo sasa ninavyokuambia. Chochote utakachokiona kwamba wewe kinakusumbua mimi usinishirikishe. Maana kila ninachokuambia unanipinga. Sasa ndio ushoga gani huo? Eh? Maana ushoga tusapotiane. Ushoga tusikilizane. Au ushoga wewe unanipinga? Ah, mimi sasa ndio nishafunguka, ndio nishakwambia mimi ndio kwa waganga. Na danga langu. Haya mwisho wa siku tumegombana, hujamwambia mume wangu wewe? Ah, umenikera bwana, sijapenda.
Asante sana mpenzi wangu. Furaha nilionayo leo haielezeki. Yaani kama kuna siku nimewahi kuwa na furaha kwenye maisha yangu, basi ni hiyo.
Usijali mpenzi wangu, unajua mimi nipo kwa ajili yako. Nafikiri hii ni advertise tu. Mimi ni special kwa ajili ya kukupa wewe furaha anytime. Lakini pia sijui kesho yangu ikoje, lakini nashukuru wewe kuwa sehemu ya furaha ya maisha yangu.
Happy, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Najitahidi kufananisha lakini naona kabisa hakuna dunia nzima. Hakika naamini kabisa Mungu alikuumba wewe special for me. Nakupenda sana malaika wangu.
Nakupenda kweli. I love you.
Shem,
Oh,
karibu sana.
asante.
Karibu sana.
Asante. Ndani kwako pazuri. Yaani umejitahidi kijana kama wewe kuwa na nyumba nzuri kama hii. Hongera sana.
Niseme asante sana.
Na unaishi peke yako?
No, mi naishi na mdogo wangu. But nashindwa kuwaelewa. Umepafahamu vipi hapa nyumbani kwangu?
Kuhusu swala la kupajua hapa, ondoa shaka kabisa. Nadhani kuna siku nilishawahi kukuomba namba ukanikatalia. Tangu hapo ndo nilipoanza kukufuatilia.
Okay, niambie.
Kuna kitu mimi nataka nikwambie, na hicho kitu kitakusaidia wewe na familia yako.
Kuhusu nini?
Kuhusu Wepi.
Yepi?
Yeah.
Unamaanisha nini?
Usiwe na haraka, usijali, utajua tu. Mi ningependa unitafute ukiwa na muda ili tuongee zaidi. Mi naomba niende.
Lakini si ungeongea tu hata hapo.
Najua hutoniamini kwa hichi ambacho nitakachoenda kuzungumza, lakini Yepi ni mdogo wangu, namjua vizuri na nimemlea mwenyewe. Ila kwa sababu saizi muda umeenda, mi nilikuwa naomba unitafute siku nyingine, maana kuna sehemu nilikuwa naelekea.
Okay, fine.
Baki salama.
Nipe hizo karatasi. Nipe karatasi zangu. Nipe karatasi. Ninachokuongea unisikiwe. Kuba babako, nipe karatasi.
Lakini mama, hizo hati mimi ni haki yangu, mimi ndo mmiliki wa hii nyumba, natakiwa kuwa nazo.
Zingekuwa zako, zingekuwa kwako, lakini ziko kwangu, ni za kwangu. Alafu unapata wapi ujasiri wa kuingia chumbani kwangu bila idhaa yangu? Unajua unaweza kuniua wewe. Leo hii umechukua hizi. Kesho yake utachukua nini? Unataka kuniua epi eh? Nitakuvunja. Unanijua. Usitake kujua upande wangu wa pili.
Lakini mama, mimi siwezi kuiba kitu cha mtu. Hizo hati nimechukua kwa sababu ni haki yangu.
Lakini mama, siwezi kuchukua hati bila we. Guruguja we. Rudia tena nikuonyeshe. Si unataka kumjua Bi Tausi alivyo? Nitakuonyesha epi.
Baby, sijachelewa?
Soda tamu ila haikufikii wewe.
Ah, vipi umefikia wapi?
Kuhusu nini?
Kuhusu mimba.
Ofini, mimi nimejaribu kuomba ushauri kwa marafiki zangu wa shule, lakini wameniambia hicho kitu ni hatari. Pia nimejaribu kugugo kuangalia mtandaoni, pia hivyo hivyo naona ni hatari. Ofini, mimi siwezi kutoa hii mimba, mimi naogopa. Mwenzako naogopa kufa, bado na ndoto nyingi sana.
Lakini Maua, kuna ndugu zangu wengi wa kike nishaona wakitoa mimba na mpaka sasa hivi wapo vizuri na maisha yanaendelea. Tusifanye mambo yawe mengi mama yangu.
Ofini, kwani mbona unapenda sana kunitoa mimi kwenye mudi? Wewe ndo furaha yangu, na ndo maana nikiwa sina raha nakuja kwako kukuona, alafu nakuja tena kwako wewe mwenyewe huyo huyo unaniharibia tena furaha. Ofini, mimi siwezi kutoa hii mimba, nishakwambia.
Basi sawa Maua, mimi nafikiri nikupe muda, ukishafikiria unaweza ukanipa majibu, kwa sababu sio rahisi. Tuachane nayo, ujue nimekumisi.
Hata mimi nimekumisi.
Zuu, kama nao nione.
Ila mama unapenda kuharibu mambo ya watu.
Nimekuja na jambo la muhimu vipi? Umshenzi yuko?
Nani?
AP.
Ipo nje huko.
Sasa nisikilize binti yangu. Nimekuja na jambo zito tena la maana. Unatakiwa kutumia akili, acha masiara. Udugu wangu. AP nimemkuta leo na hati ya nyumba hapa kitandani.
Eh? Hati ya nyumba hii? Haya, anataka twende wapi? Mama?
Atatusikia, nimekwambia anatumia akili nyingi sana. Atakapotusikia hapa sasa hivi shoga yangu linatukuta. Talaka nginja nginja na mabegi yetu kichwani udugu wetu. Tunarudi kule kwenye kuuza gongo udugu.
Nisikilize udugu wangu. Hiyo talaka nginja nginja ingekukuta wewe. Mimi hapa sitoki kama ruba. Nimeng'ang'ana kama Diamond na Zuchu. Umenielewa? Hey, mimi sitoki hapa. Habari ndio hiyo.
Zuna jitoa ufahamu kwa watu hapa mwanangu, baba kashakufa yule.
Mama, kwa hiyo unashindwa kucheza? Mama we hapo unatakiwa ucheze kama Pele. Nini mama? Wewe si ndio ulikuwa unasema oh, mie mtu wa zamani, misi kipo wapi? Hati za nyumba ukaziweke kwenye kabati la nguo mama. Umeona wapi? Nani kakwambie?
Kwani wewe mwenzetu kuongea taratibu huwezi?
Mama, hata kama nipunguze mdomo wakati vyakulisi vinazidi, we kuweza jambo kama hili. Ah, mwenzangu mama, hapana, unataka kutufelisha. Aka. Nje jua huko lina balaa. Hivyo saizi mie niende kwenye jumba la ajabu ajabu, we kuweza. Mama sio kweli.
Sasa endelea kubwata. Akili ifanye kazi. AP atatufukuza hapa mchana peupe.
Usichokijua mimi uko sirudi. Kwenye gongo. Aka udugu wangu sasa hivi utaniacha. Gongo na mimi. Wapi na wapi? Ah, mama we nenda tu.
Mtoto wangu na mikelele.
Hapa. Ah. Yaani mama pakashanivuruga, ubongo wote ushaganda hapa. Sasa kama hati nyie mimi sitaki. Huyu mama naye huyu nywele zile anaanza kuzeeka vibaya.
Unaweza kuniambia umelala wapi?
Mke wangu, siwezi kukudanganya. Natoka nizaliwe mimi sijai kukufikiria wewe kukuchiti kabisa. My husband, siwezi nikakudanganya. Nilikuwa kwa rafiki yangu tu. Alafu sasa bwana wewe, ninayo hiyo surprise. Hiyo surprise kabla sijakwambia. Kabla sijakwambia, nataka kwanza nione ukitabasamu. Ni surprise kwa kweli, sio kawaida. Ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Shikamoo baba mwenye nyumba.
Shikamoo ya nini? Nimefuata kodi yangu.
Naomba samahani, naomba samahani Faza. Kwa kweli nimekuchelewesha. Hata mimi mwenyewe niuma sana, sipendi ukija hapa kute sina hela yako. Na kwa kweli ushanipa muda, lakini nilikuwa naomba unipe kama zingine siku mbili.
Nisikilize. Mimi nyumba sijapewa bure. Na wala hichi kiwanja mimi sijapewa bure. Wala sijaambiwa nisikilizie, nimetoa hela yangu. Hii nyumba nimejenga kwa ajili ya mahitaji yangu. Alafu nashangaa unapenda kunizungusha.
Faza, hapo katikati nilikuwa naumwa. Nikatumia pesa nitakuwa nikupe, lakini naomba unisamehe.
Sasa kwa nini usinipe muda ambao wewe unajua unapata hela? Una kazi ya kunizungusha kila siku. Njoo kesho kutwa, njoo wiki ijayo, njoo mwezi ujao. Wewe huoni kama mimi unanipa shida?
Kwa kweli nakuahidi Faza, ukija nakupa hela yako.
Nisikilize. Mara hii nikija nataka nikute pesa. Nisipokuta pesa nitafunga chumba changu hichi. Alafu utajua kwa kwenda. Sitaki masiara bwana.
Simelala kwa rafiki yangu jana. Kama nilivyoenda hivi ndivyo nilivyorudi. Lakini mke wangu hawezi ukaamini. Nimelala pale sijakojoa. Sijakojoa usiku. Ndio maana nasema mke wangu, wewe na shetani yawezekana kuna connection. Sasa mimi naona kabisa nihame hapa twende kuishi kwa rafiki yangu au tukapange sehemu nyingine.
Wewe. Kwa hiyo unamaanisha mimi ndo nasababisha unakojoaga kojoaga huku ndani, si ndio? Alafu sijakuuliza kuhusu habari za mikojo yako. Nilikuuliza umelala wapi? Sasa basi, sikia nikwambie. Naomba uende huko ndani ukakae na ukajitafakari. Nikiingia mimi huko ndani nataka majibu. Nataka uniambie ulilala wapi. Nadhani umenielewa.
Shida nini?
Tumbo linauma.
Tumbo? Kwani shida ni nini? Eh? Nyamaza mwanangu. Utakuwa sawa mwanangu. Usijali, usijali. Michael. Yes, naomba wahi hapa nyumbani. Kuna mgonjwa inabidi sasa hivi awahi hospitalini. Sasa relax, relax mama. Usijali, usijali, unafika hospitalini sasa hivi. Sawa? Usilie sasa, usilie.
Eti kama kupenda ni dhambi. Niko tayari nifungwe kwenye gereza la Ukonga. Maana kumpenda siwezi kumwacha. Mama ananipa mahaba, mahaba kama yote yote. Surutani wa mapenzi ni mimi, naye ni Khadija Kopa. Khadija Kopa. Naye nimwite nani? Nimwite Nachi. Nachi, Nachi. Yaani wewe hutajwi. Unatajwa tumeshafika huyo. Kwa kweli hautakufa. Utaishi uyasimulie matendo ya Bwana. Karibu bwana mpenzi wangu.
Yaani wewe hujachaga tu mambo yao ya kuimba.
Yaani niache mambo ya kuimba? Ndio kwanza nafanya mazoezi, nataka niende studio nichangamshe Bongo Flava. Unajua Bongo Flava imelala sana bana. Sasa mimi nikiingia hapa, naingia na mbinu mpya. Na lazima Diamond aniombe collab. Karibu bwana. Vipi, nikupe chungwa urumbue au nikupe embe au nanasi?
Bwana, au yote ya nini? Eh? Wewe unafahamu kabisa issue ambayo tulizungumza mimi na wewe.
Sawa, usijali. Hapa hela ipo. Ulisema 20?
Mimi yoyote tu napokea.
Basi ngoja nikupe 10,000 na mimi nibaki na kilinda mfuko. Yaani wewe bana wewe, yaani unajua wewe?
Haya ndio mambo sasa.
Yaani wewe, yaani mbinguni lazima tufike wote pamoja na wala bila kuchoka.
Kwa hiyo
Sawa? Wewe nenda ukandae mazingira mazuri. Mimi jioni mama nakuja. Nadhani nitalala nyumbani kwako leo. Maana wewe mtoto wewe.
basi sawa, mimi nakusubiri.
Usisahau kuandaa samaki kibua bana.
Usichelewe.
Usisahau kupika
Hivi wewe toka lini ukatoa hizo kwato zako ukaingia chumbani kwa mamangu? Na ulienda kufuata nini? Epi, nisikilize nikwambie. Hicho kitu ambacho unakitaka huwezi kukipata. Sasa wewe endelea kutapatapa. Endelea kuhangaika, alafu nitakuonyesha.
Umeongea vitu vingi kwa wakati mmoja. Sasa sijui ni kujibu au nijieleze. Lakini mimi naona kukurahisishia, ungemfuata aliyekuambia kama nimeingia huko chumbani, akupe majibu nilienda kufuata mimi.
My dear, hicho unachokitafuta huwezi kukipata. Huwezi kukipata hata dunia igeuke vipi. Huwezi kukipata. Kwa mimi nakuomba tu tulie. Maana ni unajichosha. Yaani unatumia nguvu nyingi kutafuta kitu ambacho huwezi kukipata. Kwa hiyo binti, ningekushauri kitu kimoja. Tuliza mshono.
Wewe njoo hapa. Unaenda wapi? Unaweza ukaniambia kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Kiwango bwana. Jamani, hii hela kuna mtu wake alikuja hapa asubuhi akaiacha, akaniambia bana, mimi akija fulani utampatia hela. Alikuja amekuja kuifuata mtoto wa watu jamani. Hana kosa huyu.
Wewe mbushingo wewe. Usinifanye kama mimi sina akili au mimi ni mtoto mdogo. Nimeona kila kitu ambacho kimeendelea hapa. Umempa huyu binti hela ya nini? Wewe, naomba hiyo hela.
Unazungumzia hela? Money. Kwanza wewe dada, mimi sikuelewi. Yaani umetoka huko ulikotoka, umefika hapo unavamia watu wasiokuhusu. Wewe dada, tunafahamiana mimi na wewe? Tunafahamiana? Kwanza cha pili, hujajua unazungumza na mtu aina gani. Alafu wewe zungumza na huyu mtu wako, umwambie anaongea na mtu aina gani.
Ndio maana nasema hivi, huyu mtu ni wa serikali, wa system. Wewe hii hela kuna mtu wake ameiacha mke wangu, usilete matatizo.
Wewe, sitaki kujua huyu ni mtu wa system wala takataka gani. Nimekwambia naomba uchukue hii hela unipe kabla sijakujazia watu kwenye huu mtaa.
Mke wangu, naomba unielewe ninachokwambia. Hii hela kuna mtu ameacha hapa. Amekuja kuifuata mtoto wa watu jamani.
Oya, unachukua hiyo hela au mpaka nianzishe fujo hapa?
Mke wangu, hicho ninachokitafuta ni matatizo kabisa na kuona.
Wewe.
Kwa sababu huyu mtu hii hela ni ya kwake. Sikiliza nani we binti. Nisaidie hiyo pesa nimpatie. Mimi pesa yako nitaitafuta nitakupa. Ili tumwepushe shetani. Maana nishamwona shetani kabisa kasimamia kichwa. Tumpe tu. Tumpe tu.
Wewe! Naomba hiyo hela. Sikia wewe. Na ndo maana kila siku ili genge linazidi kufilisika. Huko nyumbani hakuna maendeleo yoyote. Kumbe upo biza unaonga hela kwa watoto wadogo, si ndio?
Umenielewa?
Usisahau kama kelele za chura zimzuii ng'ombe kunywa maji.
Ila anakunywa kwa wasiwasi.
Na hata kama akinywa kwa wasiwasi, kiu yake inakata.
Oh. Basi acha tuone. Kati ya mimi na wewe nani atakuwa mshindi? Nadhani unanijua. Mimi nikilitaka langu, iwe jua iwe mvua, lazima nilipate. Mimi ndio Zuku.
Bwana, kama umeweza kuongea hebu nenda, usinipigie makelele.
Sawa Mother House. Naenda.
Kwani uongo kweli mimi Mother House?
Sasa
Sijui kama nitafanikiwa Mungu wangu. Sasa mbona kama nimeharibu?
Lakini mke wangu, mimi nikwambie kitu. Wewe nadhani hujawahi kunijua mimi nikikasirika. Mimi nakwambia huo ubabe wako unaonionyesha mbele za watu wewe unanizalilisha.
Sikia, kasirika. Na nataka ukasirike kweli kweli. Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye huna akili? Yaani sisi tupo bize tunatafuta hela, wewe ndio kwanza unachukua hela unaonga watoto. Hivi unajielewa kweli wewe?
Kweli baba yangu aliniambia mwanamke anapopanda inabidi mwanaume ujishushe. Ni kweli kabisa. Yaani wewe mwanamke, kwa namna wewe unavyonikela, nikipandisha mimi naweza nikakuua wewe.
Nataka upandishe hizo hasira zako kitandani ili uache kujikojolea.
Mahusiano yenu yana muda gani? Mahusiano yenu yana muda gani? Kimya. Ina maana mimi muda wote ambao nilikuwa najitoa kwa ajili yako. Eh? Hivi Maua, ili mtu aonekane anakupenda na anakuthamini anatakiwa awaje? Eh? Basi naomba unambie na mimi nijifunze kwamba yawezekana kaka yako unavyofanya hivi kuhusiana na kwamba wewe usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Naonekana labda nakosea. Nataka unipe hizo mbinu ambazo wewe unaona ni sahihi ili wewe uweze kuwa mtu bora. Nimekuaisha hospitalini nikajua una malazi ya kawaida, lakini mwisho wa siku mdogo wangu kumbe una mimba. Eh? Yaani leo hii hatuna baba, hatuna mama, lakini na wewe tena nusu upoteze uhai kwa sababu ya abortion ya mimba. Unataka mimi nishije humu ndani? Eh? Maua, unataka nini? Unataka nini?
Nisikilize nikwambie. Kitu nitakachoenda kumfanya yule mwanamke, I swear to God, aitaitwa maji uma. Haiwezekana kudhalilisha kipenzi changu mbele yangu. Mimi naomba tu unisamehe. Unisamehe mama yangu. My carpet, my spinach, please, I'm sorry. Ninakuomba tafadhali. Sio kusudi yangu kuona unadhalilika vile.
Yaani haya maneno unayoongea hapa, ungeongea kule muda ule mkeo ananizalisha mimi. Sio, unanielewa eh? Afu hivi unanichukuliaje kwani? Yaani mkeo mbele yako ananizalilisha mimi, ananitukana. Alafu unajileta tu na miguu yako hapa kirahisi. Eti my sweet, my Chinese, sijui my nini. Who are you?
Ndio maana naomba unisamehe. Maana kama ningelijua hili lingetokea, lile limama lingekuja pale, nisingekaa pale. Tungeenda hata maeneo ya Masaki kwa Sirei Mihogo, tukawa tunapiga story tunaongea, lakini imetokea hili ni kama bahati mbaya. Na ukiangalia mpenzi wangu, mimi ninakupenda wewe, na matatizo ninayopitia kwenye ndoa ungeyaona wewe mama, wewe ungenihurumia. Hivi umuone kama yule mwanamke kabisa kama ni punguani. Tafadhali mama, naomba unisamehe, uniwie radhi, haitajirudia tena.
Upendo gani unazungumzia? Upendo wa kudhalilishwa vile?
Kaka, najua kama nilikosea. Nimejifunza mengi kaka, na ndio maana leo mimi mdogo wako nakuomba msamaha kwa sababu najua nilichokitenda. Naomba unisamehe kaka, ni shetani tu alinipitia na tamaa za duniani. Nisamehe kaka.
Shut up. Wewe unaongea nini? Nusu ya kufa afu boy ana enjoy tu huko mtaani kwao. Eh? Umeona impact tuliopata? Una struggle, unateseka, unaumia, una pain. Mwenzio ana enjoy na wanawake wengine. Mdogo wangu, mimi ndio mwanaume. Namjua mwanaume kwa sababu mimi ni mwanaume. Usitaki kufanya unaijua jinsia ya kiume kama mimi. Sisi wanaume asilimia kubwa ni waongo.
Kwa wewe watu wakikuimbia tu melody kama kina Jay Melody, basi wewe una enjoy tu. Wewe unakupenda. Hebu jaribu kuwa basi mwelewa. Mbona uko vizuri tu afu unakuwa kama uko sawa? Hivi unajua madhara ya kutoa mimba wewe? Ukipoteza uhai, mimi ningebaki na nani sasa?
Kaka, mimi nakuahidi nitabadilika. Sitakuwa mjeuri tena. Nitakusikiza kile utakachoniambia kakaangu.
Eh. Mwisho wa ubaya mdogo wangu siku zote ni aibu. Maua, umerudi usiku. Oh kaka, si nilikuwa shule. Maua, usifanye hiki. Unakuwa ni mtu tu wa kueleza, wa kueleza, wa kueleza. Ulijiona mjanja sana eti. Mdogo wangu, jitambue. Yaani unatakiwa ujitambue. Kwa sababu umejificha ficha wewe, lakini mwisho wa siku umeumbuka. I swear umenikera sana. Yaani sitamani hata kuiona hiyo sura yako.
Usinihukumu kutokana na makosa yangu. Unisamehe kutokana na madhaifu yangu. Na imani ukinipa nafasi mpya, mimi nitabadilika. Tenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa.
Mimi mtoto wa mjini bana. Yaani siwezi kukaa nazalilika vile afu mbele yako. Wewe unaniambia una mwanamke wewe? Na yule nani?
Nachi baby, nisikize nikwambie. Kama ningelikwambia mimi na mwanamke, nadhani usingeweza kunikubalia. Kwa sababu mtoto mzuri kama wewe unahitaji kujinafasi. Nisikilize nikwambie, mimi japo kuwa nina mke, lakini wewe nimekupa kipaumbele kwa sababu una kitu changu. Una kitu ambacho nimekiona kiko tofauti sana na kwa mke wangu. Hivi angalia yule mwanamke alivyokuwa ni mnene. Yaani siku moja alinikalia mdomoni, nilikata pumzi. Nilikuja kuzinduliwa na gesi.
Wewe bana wewe. Nimechoka na hizo ngonjera zako.
Nachi, hebu imagine, angalia. Ninamwacha yule jimama lile, ninakuja kulala kwako. Huo ni kama ni upendo. Tena upendo wa agape Mungu aliouagiza. Huwezi kushangaa mtu mzima kama mimi. Yaani nang'ang'ana na wewe, nang'ang'ana. Huoni kama huo ni upendo kabisa Nachi? Hebu zungusha shilingi juu chini, unisamehe. Halafu mimi nitakufanya kitu kizuri ambacho mama ukikiona utafurahi. Maana mimi nataka wewe nikubadilishe kabisa, na hapa unapokaa nataka nikutoe hapa nikupangie huko, maana huyu mwanamke akiwa na kusumbua sumbua hapa mtaani hutapata amani. Nataka nikupeleke Masai, ete Masai. Nataka nikupeleke Masaki.
Mimi naona tu hizo ngonjera. Yaani kampeni wanazozipiga wabunge kule wakiwa wanafanya kampeni. Kwenye msamaha kuna haya mawili: kusamehewa au kutokusamehewa. Nimekuelewa, nitakufikiria. Unaweza kuondoka.
Hilo ndo la msingi. Mama, kama unanifikiria, nifikirie katika penzi la dhati. Kumbuka. Kumbuka yale mambo yale. Eh?
Jamani, nishakuelewa, si unaweza ukaenda. Awe. Nenda bwana.
I love you.
Yaani mtu ninajileta leta tu hapa, sijui oh, si my sweet, my cupcake, sijui my
Unachokisema unamaanisha?
Ndio kaka.
Naomba utege sikio lako. Umri uliofikia wewe ni mtu mzima. Na mpaka wewe unapata ujauzito, hiyo inazilisha zaidi wewe ni mtu mzima. Moment za mimi na wewe kila siku kuwa kwenye kelele sio nzuri. Kakako kila day anajitahidi namna ya kumake happy ndani ya nyumba yetu, lakini unakuwa mtu wa kwanza kuiharibu furaha. Nafikiri ukijaribu hata kuvaa viatu vyangu, pesa anazotoa kwa ajili ya wewe usomi, nafikiri ungenielewa mimi ninachokisema. Kwa sasa hivi Mimi sitoendelea tena kukubanabana kwa sababu nimejitahidi kila namna, lakini nimeshindwa. Mimi ninachokiomba kutoka kwako ni wewe ujitambue na uwe mwaminifu. Mapenzi, mdogo wangu, yalikuwepo, yapo na yatakuwepo. Kuna wakati wako utafika, utapata boyfriend mzuri, na sio wakati huu, kwa sababu kwa sasa hivi kuconcentrate na mambo mawili, elimu na mapenzi, I swear kuna kimoja utakipoteza. Mimi nimekusamehe.
Asante kaka. Yaani shoga yangu, huwezi kuamini. Nimetoka gengeni kwa shemeji yako, si nimemkuta na mwanamke mwingine tena anampa hela.
Anampa hela. Kwa shoga yangu nao kamwacha mwanamke mwenzako apewe hela. Eh?
Feti, hicho sio kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa, si uliniambia una mganga wako wewe? Kwa hiyo basi, nataka kesho unipeleke niende nikamfunge yule bwana asisikie sauti nyingine yoyote zaidi ya sauti yangu.
Ama kweli amekufika shoga yangu. Mpaka utaka ungamtengeneze mume wako, basi hilo limeisha. Yaani ninavyokuambia hela kwanza. Maana shoga yangu kama unavyojua mjini hapa hakuna vya bure. Yaani huyo mumeo kuhusu swala kumtengeneza, yaani hapo mama umefika. Ukitaka kumfanya chizi, fanya chokola, mokota makopo, akupe miela kede kede wewe na kingine sona. Shoga yangu ni mganga anaweza. Anabaluza vipi?
Sikiliza nikwambie, swala la hela kwangu halina shida. Mpaka nimetoka kwangu huko nimefika hapa, ujue kabisa nipo cash money. Ninachotaka kesho asubuhi nakuja hapa kwako unipeleke kwa huyo mganga.
Basi shoga yangu hilo limeisha. Kesho asubuhi njoo nikupeleke shoga yangu. Ninavyokuambia, yani yule mganga ana kazi mbovu. Yaani huyo mwanaume atakuwa anakupa hela dada mpaka utashangaa. Yaani unakubalije kwanza mwanamke mwenzako ahudumiwe wewe mke wake upo?
Wewe usijali. Ndio maana nakupendaga shoga yangu.
Maisha hiyo.
Ofini, unanipenda?
Yeah, Maua nakupenda.
Kama unanipenda, kwa nini uliniwekea dawa ya kutoa mimba?
Dawa?
Hivyo Ofini, hukufikiria madhara ya kutoa mimba? Wema wote huo niliokufanyia, kweli ni wa kunilipa haya? Nimekupangia chumba, nimekulipia kodi, nimekuletea kila kitu ulichokuwa unataka. Ofini, wewe ni wa kunifanyia mimi hivi? Kweli wema wangu leo ni wa kuniponza mimi Ofini? Isingekuwa kaka yangu, ningekuwa nishapoteza uhai. Ina maana Ofini hujafikiria muda wote wewe ambao nilipoteza hapa kwako?
Maua, ungenijali na mimi. Unafikiri ujauzito ungekuwa mkubwa uanze kuonekana, si ungefukuzwa shule na kakako angeona, mambo yangekuwa mengi. Lakini yote we ni mzima Maua, naomba unisamee. Maua, mimi ndio Ofini ulikuwa nasema kama huwezi kuniona hawezi kulala na hawezi kupata amani yoyote. Ndio mimi. Kwa nini unataka kunipoteza? Na mimi siwezi tena, siwezi tena bila wewe mamangu.
Ofini, wewe ndio umefanya nione wanaume wote waongo.
Lakini Maua,
Maua nini? Ofini, mimi sasa hivi nataka nisome. Utakaponiona popote pale tupishane, yani kama hatujuani, hatujawahi kuonana popote, hatujawahi kufanya chochote.
Maua, jaribu kunipa tena nafasi. Maua, jaribu kunipa nafasi babangu. Eh?
Happy, unafahamu kabisa mapenzi sawa na biashara mandazi. Kusema unaweza kufanya biashara utakuwa umeshusha thamani.
Mimi nakupenda sana. Nahitaji jibu langu.
Kwani we ni kabila gani Gamba? We ni mtu gani usiyeelewa? Yaani mimi sikupendi, sina hisia na wewe, na isitoshe nimeshakwambia kama nina mwanaume wangu na nampenda vibaya mno. Kwa mimi naona ni bora tu ungefanya mambo yako mengine, usijipotezee muda.
Epi, yote tisa. Mimi niko tayari kuwa hata spare tire kwa wakati huu. Hii ni kwa sababu tu naimarisha mapenzi yangu. Hakuna mwanamke yeyote hapa duniani anayeweza kumpenda zaidi yako. Wako wengi, lakini mapenzi ni hisia. Hisia zangu ziko juu yako Epi. Naomba ulitambue hilo.
Kwa thamani ya gari langu, sidhani hata kama una thamani ya kuwa spare tire.
Sasa nakuzalisha kivipi? Natoa harufu mbaya, sifanani. Mimi ni binadamu ujue. Nina moyo wa nyama sio moyo wa chuma, unauma.
Hufanani hata kidogo. Na tena natamani ingetokea siku ukamjua mwanaume wangu, alafu ukawa ujitafakari mara mbili. Je, unaweza kumpindua? Maana unanikwaza kiukweli.
Epi, mimi nitaendelea kuwa mjinga. Nitaendelea kuwa mpumbavu kwa sababu tu ili hali nafahamu kabisa siku moja nitaishi vizuri kwa mahusiano yangu, baina yangu mimi na wewe.
Gamba, mimi nimechoka kuzisikia ngonjera zako. Na isitoshe sasa maneno yako kila siku ni yale yale yanajirudia.
Faza, nakuomba usifanye hivyo, mbona umechukua maamuzi magumu. Naomba tena unipe muda.
Nilivyokuambia ulikuwa unajua masiala, eh? Nilikwambia mara hii nikija nikute hela. Nisipokuta hela nafunga chumba changu.
Lakini Faza, mimi ni kama mwanawe, sina pa kwenda. Naomba unisaidie. Mimi ni mwanaume mwenzio.
Sasa unaniambia mimi unaenda wapi? Mimi ndio nimekuleta hapa. Afu mbona mbabaishaji? Wewe mbona kama sio wapangaji wengine? Mbona wengine wananipa hela yangu bila usumbufu kwa wakati? Wewe inakuwaje unaniletea shida?
Faza, hapa ni mjini, hata wazazi sina. Nilikuwa nakuomba basi unipe hata muda mchache nichukue vitu vyangu humu ndani niviuze, vinaweza vikanisaidia. Baadaye au kesho nakuja kuchukua hata nusu. Nakuomba kwa sababu sina sehemu ya kwenda.
Kwa hiyo hii nyumba yangu ni ya kulea watu ambao hawana pa kwenda, si ndio manake?
Tafadhali mzee wangu, fanya basi hata ubinadamu, kwa basi hata na utu kidogo.
Kwa hiyo unataka ubinadamu? Sasa ubinadamu ni huu, sikiliza kwa makini. Umenielewa? Niletee pesa yangu uendelee kuishi. Ukishindwa niletee pesa yangu nikufungulie utoe vitu vyako nje uondoke. Sina muda wa kubembelezana na wewe. Umenielewa?
Sawa Faza. Faza, nakuomba.
Tafuta hela yangu ndio nikupe funguo.
Nini kinachoendelea?
Hakuna chochote babe. Huyu ni kijana tu hapa mtaani. Kuna kazi nilikuwa nimempa anifanyie, kwa hiyo alikuwa ananipa mrejesho. Babe, niamini, hakuna chochote kinachoendelea.
No baby, si unajua nakupenda sana.
So kuna muda sipendi kukuona na watu ambao hawaeleweki umesimama nao.
Lakini kuna watu wakuwa na hivi nao. Mtu mwenyewe yule jamani.
Okay, anyway. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda pale mbele.
Okay. Sema nini mamangu? Leo umependeza sana. Yeah. Okay, basi twende.
Hivi Bushingo, unaweza kuniambia ulifuata nini kwa yule mtoto? Mm? Hivi yule ni kwenda kutembea na kitoto kidogo kama kile? Umeamua kunizalilisha, si ndio?
Sikiliza nikwambie mke wangu, kama hayo yote ungeyataka majibu yake, ungekuja kwa utaratibu pale. Dhahiri wewe nimekuwa nikijua ni mtu mzima unayejitambua, na sikutegemea kama ungeleta matatizo kama yale pale. Mke wangu, ungefika pale ukataka kujua kweli ukoje.
Nisikilize nikwambie Mr. Kikojozi. Mimi sio mtoto mdogo. Kila siku namuona ule binti anakuja pale. Kwa hiyo mimi sielewi nini kinaendelea. Eh? Hivi wewe, huoni hata huruma? Hivi ukija ukaenda jela unafikiri nani atakuhangaikia? Yule si kama mtoto wako kabisa yule.
Mke wangu, dhahiri unajua kabisa hakuna kitu ambacho wewe haunipatii. Kila kitu unanipatia, japo inakuwa ni kwa shida sana. Sio sababu ya mimi kwenda kutoka nje na watoto wadogo kama wale. Nataka nikwambie kitu kimoja. Upendo unapopungua ni pale ambapo mnashindwa kuaminiana ndani ya ndoa. Na ndoa ni kitu pekee ambacho kinaokoa maisha ya watu wengi. Mimi ninapokupenda, ninapokujali, ninapokuheshimu, kwa nini wewe unashindwa kuniheshimu na kunijali? Eh? Na kunifikiria tu katika ubaya na upumbavu. Mimi ni kwenda kutembea na ule mtoto mdogo, mtoto ambaye hata kuoga nadhani hajiwezi. Unanikosea sana, yani unanikosea kiasi ambacho mimi mwenyewe moyo wangu unavuja damu.
Kumbe ndo maana unaamka hapa saa 11, unarudi saa 5, saa 4 usiku. Alafu nikikuuliza masuala ya hela, huna hela. Kwa hiyo unafanya kazi, unapata hela, unakipelekea kile kitoto, si ndio? Humu ndani hamna maendeleo yoyote, kila kitu kimeisha humu ndani. Ila wewe unapata hela, unaenda kukionga kile kitoto. Sasa endelea na hiyo tabia yako. Na nilishakwambia chochote kitakachokupata, umeenda jela, sijui umeenda wapi, utajua mwenyewe. Sitohangaika. Kwanza nitapumzika na hiyo mikojo yako ukienda kufungwa jela ukawakojolee manyapala afu uone.
Unapozungumzia humu ndani hamna maendeleo, sio kila kitu kimeisha. Hivi lile genge unavyoliona lile lilivyo, nani ameanza kulirudisha nyuma kama sio wewe? Humu ndani ninaweza nikanunua hata kilo 30, hata wiki mbili hazifiki, na tuko mimi na wewe. Mwanamke gani wewe unakula kilo 2.5 wewe? Kila kitu humu ndani hakikai. Na focus kila siku natokwa na jasho, naenda sokoni na kanyaga matope huko, nagombana na wasambaa na kutafutia wewe. Lakini leo hii unanishushia heshima kwa watoto wadogo kama wale.
Nipishege huko. Mtu mzima ovyo.
Juzi tu nimetoka kutengeneza hizi chaga za kitanda hapa. Uzito umezidi, umevunja chaga. Hey, jamani, wengine wanawake wembamba wananyenyuliwa, mwanamke unamnyenyua ananyenyulika. Ila wewe bana.
Hii inawezekanaje? Nimkute na yepi?
Binti, unaweza kuniambia kuna ajenda gani kati yako na mume wangu?
Ajenda ipi unaizungumzia? Maana tu nimekuwa nikikuona unanifuatilia sana, yaani unaniandama kiufupi. Shida nini? Sikuelewi.
Usijifanye kama uelewi ninachoongelea hapa. Ni mara ngapi nimekuona na mume wangu? Eh? Alafu sikia nikwambie. Naomba ukae mbali na mume wangu. Kwa sababu nikiendelea kukuona unamfatafata mume wangu, nitakufanya kitu kibaya ambacho toka dunia ianze hujawahi kufanywa.
Sasa wewe una ushahidi gani kama mimi natembea na mmeo? Alafu mbona kama tunatishana? Hivyo vitisho kwa nini usimpe mmeo na kuja kunipa mimi? Eh? Tunapotezeana muda dada. Eh? Nimetoka huko na mishemishe zangu naelekea huko, kwa hiyo tusipotezeane muda.
Baby, I'm proud kuwa na wewe, lakini pia niseme asante kwa penzi lako tamu. Wajua, kwa jamii za Kiafrika kukuta binti mwenye umri kama wako na akawa bikira ni ngumu sana. So kuna muda nakuona kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini umeniumiza,
No baby, nafikiri ni kwa sababu ni kwa mara ya kwanza, kwa sababu njia inakuwa hamna.
lakini nimejitahidi kukubembeleza, nimekuomba sana ila hujanionea hata huruma.
Bibi, nafikiri nielewe tu napokuambia ni kwa sababu njia ilikuwa hamna. So nafikiri kidonda kitakaa sawa, kwa hiyo utakuwa sawa mama.
Wewe ni mkatili, mimi sijui hata nitawezaje kurudi nyumbani.
Kitendo cha mimi kuwa na wewe ni usalama tosha sana. So kwa sasa hivi nafikiri relax, ili kidonda kiweze kupoa, na hii situation ya wewe kuumia sio kwako tu, hii ni moment ambayo inamkuta kila mwanamke anapotolewa ubikira. So usijali mpenzi, nimejitahidi kuchanganya vitu duniani, lakini bado havijafikia utamu wako. Wewe ni mtamu wepi mpaka unakera. Penzi lako limenifanya niko anti-clockwise. Kwa utamu wa penzi lako na kuahidi nitakuwa na wewe daima. Nakupenda wewe tu, nakupenda sana.
Kia binti, mimi naona hujawahi kuolewa na ndo maana unacheza na ndoa za watu. Sasa basi, mimi sijakusimamisha hapa ili tupigizane makelele dunia yote ikajua. Nimekusimamisha hapa kukwambia ukae mbali na mume wangu.
Mimi naona ingependeza zaidi hayo maneno kaanza na mmeo, alafu ufate kwangu. Endelea kufanya uchunguzi wako wote, alafu utamjua mhusika ni nani. Cha kukuongezea dada, huku duniani hakuna cha peke yako. Cha peke yako ni kaburi.
Zuu mwanangu, mbona kama leo umedabukwa? Kuna shida gani? Nipe uugue udugu wangu.
Niache mie. Huyo unajifanya mkwe wangu sijui epi kapata bwana nsambai ana pesa kili naona hata nsahau.
Hebu Zuu bwana, acha kunizungusha zungusha bwana, hebu niambie kuna nini bwana?
Ncheke mie.
Kipi nikimweka kuna nini udugu wangu?
Nasikia raha mie.
Basi huyu akiwa na jambo lake atakuatia watu pressure vipi? Hebu niambie bwana, achana na mambo hayo.
Sasa hivi huyo unayemuita wewe mkweo aseme kitu.
Wezu wewe Zuu. Huyu Alexi.
Sasa kumbe kwa nilichomfanyia hamna mia bonge la bwana. Sipite naye nini?
Wezu, umetembea na Alexi. We. Jamani nyinyi watoto walozaa mie si nilizaaje Arabi? Wewe unatembea na Alexi mwanangu?
Kwa nzambe.
Aka sio dhambi udugu wangu. Ai, sio mbaya.
Nisikilize sasa. Yaani sasa hivi nimempa masharti. Asipofanya niambia mimi maposti.
Umemrekodi. Awe.
Shemeji, mimi nafurahi kwa kuwa hukupuuza jambo langu. Nimejua kuwa wewe ni mkarimu.
Usijali shemeji, kwa sababu nilitamani kujua hilo jambo linahusiana na Epi.
Epi mimi ni mdogo wangu, nimemlea mwenye.
Sorry, one minute.
Hamna shida. Shemeji, kabla ya kuendelea na maongezi ningependa tugonge cheers kwanza.
Okay, fine.
Kama nilivyosema awali, Epi mimi ni mdogo wangu na ninamjua vizuri tabia zake. Unajua kwenye maisha unaweza ukafanya kitu na baadaye ukaja kujijutia.
What? Amepatwa na nini?
No, daktari tafadhali. Naomba awe sawa kwa gharama yoyote ile. Mimi nakuja sasa hivi. Okay.
Nilitake langu nishindwe kulifanya. Labda hujanzaa wewe. Ingekuwa sio mamangu ungekuonyesha, lakini ndio hivyo mama.
Sitaki hata kuziona udugu wangu. Sasa nisikilize mwanangu. Tunaenda kwenye pointi udugu wangu. Shoga yangu umempata Alex kama kwenye nyumba yetu hii. Sasa hivi akileta fyoko tu kapostiwa udugu wangu.
Mtandaoni mbona? Ah, Mungu nipe mie. Kitu gani? Sipati picha wewe princess wake. Siku akija kuziona. Mbona atapata degedege la kuganda?
Anakufa kabisa.
Tunamzika.
Anakufa.
Mjengo unabaki kuwa wetu.
Nyie watu hapa naweza.
Tuna umiliki. Hatutumii sumu sisi. Ni maujanja maakili. Mama wewe umezaa. Mama hiki chuma. Ya nini kutumia nguvu nyingi?
Baba yako kweli hakutoa maji, alikuwa mlevi lakini alitoa mbegu.
Eh?
Umeanza.
Umeanza kumsimangia babangu. Sasa baba unaanza. Mama unaanza kumkashifu babangu.
Unani? Wewe mtoto anajua kunipalau huyu.
Ah, wapi epi? Mbona utakoma mwaka huu? Yaani nakupiga vitu tu. Nakupiga vitu mpaka useme. Nyau kumuita paka ndo yale yale.
Yule ninavyoona alibadilishwa hospitali udugu wangu. Mbona ile mbegu sielewi, mrefu mweupe kapoa.
Tofauti.
Naka anatunga. Sasa nisikize mwanangu leo nakutoa out kale yako.
Ai, viwalo tena. Mimi hapa nitoka ninunulie hivyo vibia, maana koo limekauka balaa.
Ai, Zuu, ukilewa utatoa siri. Utakuja humu huko mbui. Epi, Alex mtamu.
Mama, niache bwana. Ai. Ama kweli kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Unajifanya mwenyewe mna mapenzi, mnapendana, yani dunia nzima hamna watu wanaopendana kama nyinyi. Alafu usichokijua, mwezi hizi kazi nimeanza kitambo.
Zuu, kwa nini unajali tu upande wako? Hebu jaribu kujali kwenye swala la jamii. Unafikiri jamii itanionaje mimi? Hii situation inani affect kikazi, kimapenzi. Hebu jaribu kuwa mwelewa basi. Ukiposti sio vizuri. Unajua unaenda kuposti neti ambazo mtu anaziheshimu na kuzistiri, and then zinaonekana tu live simple, mtu anaona madhaifu ya mtu. Hebu jaribu kufikiria kwa upande wa pili. Mimi nafikiri hiyo sio njia sahihi ya kufanya.
Mimi sijali, yaani sijali chochote kile. Sijali kuhusu wewe, sijali kuhusu wewe Epi. Sasa basi, maamuzi ni yako. Uwe star mtandaoni au uachane na Epi.
Zuu, hebu just imagine ingekuwa ni mimi ndo nakutishia kuhusiana na mpenzi wako. Unafikiri ili wewe ungefanyaje? Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu basi. Eh? Mimi nampenda Epi. Mimi napenda maisha yangu. Nimetumia muda mrefu sana kutunza hii CV yangu. Hebu usiniharibie mwenzio. Okay Zuu, mimi nakuelewa. Please listen. Mimi nipo tayari kukupa kiasi chochote cha pesa, imradi tu usifanye kama unavyotaka kufanya. Please, niambie ni kiasi gani unahitaji.
Usichokijua, mimi sina shida na hizo pesa zako. Mimi nakutaka wewe. Kwa hiyo nataka uachane na Epi. Nakupa masaa 24. Usipofanya hivi, nadhani unajua nini kitatokea.
Lakini Zuu, lakini usingenisikiliza basi.
Oh, no, no, no. Taratibu hii. Wow. Kusema ndo tayari. Maji ni uhai bwana. Okay.
Alafu babe, kuna kitu uliniambia kwamba tukifika nyumbani utaniambia.
Yeah, of course ni kweli, but baby, first sorry. Unajua kuna muda najilaumu sana kwa sababu naamini kabisa mimi ndo mwenye makosa. Ningekuwa karibu na wewe nafikiri haya yote asingekukuta.
Hapana, wala hakuna sababu ya wewe kujilaumu kuhusu hilo. Unajua ile ndio familia yangu Alex. Kwa hiyo mimi naona wewe hauna makosa, maana uliamini pale nilipo ndo sehemu salama. Kuwa na amani.
Okay, but I promise you. Sasa hivi sitokubali tena uwe katika hali hii. Sasa hivi nitajitahidi kulinda furaha yangu. Si unajua wewe ndo furaha yangu. Hakuna mwanamke ninayempenda zaidi yako. Furaha yangu mimi ni kukuona wewe muda wote ukiwa happy kama jina lako. Yeah,
Lakini unajua pale ni nyumbani. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima tu nitarudi pale.
baby. And now I promise. Sasa hivi utakuwa hapa. Na kitu kikubwa na cha muhimu zaidi, inatakiwa sasa hivi uzingatie dozi. Unajua uko sawa. Kwa sitaki kuwa mbali na wewe, nataka uwe happy ili niwe rahisi kulinda ua langu.
Alafu nimekumbuka. Tukiwa njiani wakati tunarudi nyumbani, uliniambia tukifika kuna kitu utaniambia. Baba, kuna shida?
Naomba utanisamehe kama nitakukwaza kukwambia maneno.
Kuna nini?
Kiukweli.
Shemeji, kabla ya kuendelea na maongezi ningependa tugonge cheers kwanza.
Okay, fine. Ndio hivyo mpenzi wangu. No baby, usiwe hivyo. Come on, baby. Listen. Sikufanya makusudi baby. Zile zilikuwa ni ila tu za ndugu yako kutukosanisha mimi na wewe. Hivyo nafikiri mimi naweza nikakusudia kukuumiza epi? Kama nilivyokuelekeza, sikufanya makusudi. Unajua wewe ukiwa katika hali hiyo. Epi.
Alex, hadi wewe. Ina maana Alex, umefanya mapenzi na dadangu.
Epi no, nazuia vipi Epi? Mimi mwenyewe yani ninavyokuambia nimejikuta tu nipo guest, niko mtupu hata sielewi. Nachokumbuka tu mara mwisho nilikuwa na ndugu yako.
Baby, please come on. Sijafanya makusudi, naomba unielewe basi.
Ila najiuza.
No, baby. Please listen. Happy, unataka kuniambia ningekuwa ni sahihi kwako mimi kuficha hii siri? Naomba unisikilize baby. No. Si unajua mimi siwezi bila wewe. Lakini pia yule ndugu yako ni ila zake tu zilikuwa. Happy, wewe ni furaha yangu. Usiwe hivyo mamangu. Kuna namna mimi sipendi kukuona ukiwa katika hali hii. Na kuahidi nimeteleza tu. Toka kitambo amekuwa akitafuta mbinu mbalimbali. Niseme tu kanibahatisha baby. Na kuahidi nakupenda sana hivi. Takufanya muda wote uwe na furaha.
Nakupenda zaidi.
Wow, asante. Asante kwa kunielewa.
Pole sana, maana nimekuchelewesha sana, nilikuwa na majukumu kidogo ofisini.
Usijali baba, hata hivyo nimefika muda sio mrefu.
Wewe ni Happy eh?
Ndiyo.
Unanikumbuka?
Hapana, japo jina lako sio geni masikioni mwangu, japokuwa sikumbuki niliwahi kulisikia wapi, ila wewe mwenyewe sikukumbuki.
Sawa. Mimi naitwa Advocate Kikoti. Nafikiri hata nilipokutaarifu kwa njia ya simu nilijitambulisha kwa jina hili, na una kichwa chepesi sana kuelekeza ambako unafika sio kazi rahisi. Happy, pole sana kwa changamoto. Najua mapito unayoyapitia. Labda nikwambie kitu kimoja Happy, eh? Mimi nilikuwa rafiki yake na baba yako pete na kidole. Yaani ilikuwa haiwezekani babako awe sehemu fulani mimi nisiwepo. Kwa hiyo tulikuwa tukishirikishana kwa kila majambo yanayotupata. Sasa baada ya marehemu mama yako kufariki, baba yako alioa mke mwingine ambaye ndio huyu ambao unaishi naye sasa. Lakini kwa kuwa tayari alishaona akili ya huyu mwanamke aliyemuoa, kuna baadhi ya mambo ambayo mimi na yeye tulizungumza na kupeana ahadi. Happy, ondoa mfadhaiko ndani ya moyo wako. Najua misukosuko mingi sana unaopitia sababu yake ni nini, lakini ninachotaka kukuambia na kukufurahisha siku ya leo, huyu mama yako wa kambo, zile dokumenti za mali alizonazo ni fake. Document original za mali zako wewe ambazo alikuachia marehemu baba yako ninazo mimi ofisini kwangu. Unaweza kuona kama ni ndoto, lakini sio ndoto. Baba yako aliniamini mimi kwa kazi ninayoifanya ya wanasheria. Unajua sisi kwenye kazi zetu tunaapa uaminifu na uadilifu.
Kwa hiyo baba yako kunipa mimi zile document aliamini kabisa kwa kiapo nilichokiapa mimi kwa kazi ninayoifanya, document zako zitakuwa ziko salama. Lakini alinisisitiza kwamba ukifika umri fulani ndio nikukabidhi. Lakini kwa hapa nimeona sio mbaya nikakukabidhi document zako. Umeshakuwa mkubwa sasa.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, lakini kutokana na mazingira ya pale nyumbani, unajua mimi sina uhuru na ile nyumba, kusema kwamba ninaweza nikawa na sehemu ya siri ya kuzihifadhi hizo dokumenti ambapo mtu yoyote hawezi kuziona. Nilikuwa natamani kwa ridhaa yako zingeendelea kukaa kwako kwanza. Nitakapokuwa nazihitaji nitakuja kuzichukua.
Hepi. Kwa umri uliofikia sidhani kama utashindwa kutunza mali zako mwenyewe. Labda kama utaendelea kuniamini sawa, dokumenti ziko sehemu salama. Lakini mimi kwa mtazamo wangu niliona kwa umri ambao tayari umeshafikia nikukabidhi mali zako. Kama unaona ni sawa zikae kwangu, sawa. Ila ukishajipanga ujue mali zako zipo. Lakini swala hili sitaki umwambie mama yako wa kambo. Ukija kumwambia vita utakayoichokoza Happy, hutoweza kuipigana. Hapa tu hivi. Je, akijua original zipo wapi na wewe unajua itakuwaje? Kwa hiyo nikuombe mwanangu, ukawe na siri.
Asante sana baba. Kiukweli mimi sijui hata nikulipe nini, lakini naamini Mwenyezi Mungu atakulipa kwenye hili. Ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wako, lakini pia nakuahidi nitakuwa makini sana.
Sawa, lakini ukawa ukijua mali zako ziko salama na sihitaji malipo yoyote. Mimi na baba yako tulishamalizana, sihitaji malipo ya aina yoyote. Na uende ukajipange sasa, uone namna gani sasa utaweza kukaa mwenyewe na mali zako, sawa sawa. Na kwa lolote atakalo kuja nyuma yako ama kwa lolote atakalo kuja mbele yako, usisite kuniambia kama huwezi kulitatua.
Hivi mwanangu Zuu, haya maisha unayaonaje? Kweli sisi wa kukaa hapa na haya matatizo mmeyataka wenyewe. Niliwaambia mnavyocheza na Happy mnatakiwa mcheze kwa akili. Happy ana akili nyingi sana. Haya sasa, hapa tuko wapi? Mdogo wako tu haya maisha yamemshinda. Kaenda huko kwa mdogo wangu. Hapa panawaka moto, hapalaliki mbu mbu. Yaani tafrani. Sasa tunafanyaje?
Mama, maji yakishamwagika hayazoleki mama yangu. Mi sioni kama Happy ana makosa, kwa sababu sisi ndo tulikuwa tunamtendea mabaya Happy. Cha kufanya hapa mama ni tukamuombe msamaha Happy.
Tatizo sio msamaha mwanangu. Msamaha una mambo haya mawili, kuna kukataliwa na kukubaliwa. Jinsi tulivyomtendea yule mtoto, naona hata aibu kwenda kuomba msamaha. Hivi tunaanzaje anzaje jamani?
Kwa sababu mimi bado naiamini kesho yangu. Kama Happy ameweza Kupata nyumba, mimi ni nani mama? Mama, mimi nina mpango.
Mpango gani tena huo mwanangu?
We tulia uone, ukifanikiwa nitakwambia, ila tu niombee dua mamangu. Shemeji, nashukuru Mungu nimekukuta hapa. Kikweli tunajutia sana, tunajuta namna ambavyo tulikuwa tunaishi na Epi. Najua tumemfanyia vitu vingi sana Epi. Binafsi yangu mimi nimemsingizia vitu vingi sana Epi, lakini yeye hakuwahi kuonyesha ubaya kwetu. Sisi hatukuishi naye kama ndugu, tulikuwa tunamnyanyasa, tulikuwa tumuoni kama binadamu. Lakini pia hata wewe nimekukosea, nimekukosea sana. Najutia kwa kila nilichokifanya. Najua mimi ni mwanamke, ipo siku nitaitwa mama na nitakuwa na watoto. Sitajisikia vizuri watoto wangu wakifanyiwa ukatili. Na kuhusu zile video, nimeona kuwa haina maana yoyote, nitajizalilisha tu na mimi. Hivyo niliamua kuzifuta. Kiukweli kwa sasa tuna maisha magumu sana. Mimi na mamangu tunaishi sehemu ambayo hastahili kuishi binadamu. Najua kwa sasa yeye pia ana nafasi kwako na anaweza kukuelewa. Naomba ukatuombee msamaha kwa Epi na naomba msamaha pia kwako. Shemeji, naahidi nitakuwa mtu mpya, nitabadilika kuanzia sasa. Sitakuwa yule dada mbaya kwa Epi, nitakuwa dada bora. Nitamchukulia kama ndugu yangu ya damu. Shemeji, naomba kaongee na Epi, maana tunahitaji nafasi ya mwisho. Tumejifunza, sisi ni binadamu shemeji.
Shemeji, yani the way ninavyompenda Epi na vitendo mlivyokuwa mkimfanyia, yani kuanzia wewe pamoja na ndugu yako na mama yako, niliwatoa kabisa katika maisha yangu. In short, hata kuwaona nilikuwa sitamani kabisa. Epi ni furaha yangu, so ninapoona mtu anayetaka kupoteza furaha yangu, hata kama ungekuwa ni wewe, huwezi kumsamehe kwenye maisha yako. Shem, unachotakiwa kujua kwamba katika dunia heshimu sana kila kesho ya mtu, na nafikiri ulidharau sana kesho ya Epi, ndio maana leo hii imekuadhibu. Mimi na uhakika Epi atanielewa, lakini unachotakiwa kutambua ni kitu kimoja. Epi akikupa nafasi kwenye maisha yake, jaribu kuiheshimu sana. Lakini kitu kingine shemeji, ni kwamba wewe umeniomba nikusaidie, lakini pia mimi binafsi nimekusamehe. So ningeomba na mimi unisaidie kitu kimoja kutoka kwako.
Kitu gani hicho shemeji?
Unajua shemeji, Epi alinielezea kila kitu, namna nyie mnavyozitafuta pesa zenu, kuanzia mama, wewe na mdogo wako. So kuna namna mimi binafsi iliniuma sana, kwa sababu tabia mnaoifanya sio nzuri. Unajua kiukweli niliumia sana, kwa sababu wewe na Happy ni ndugu. So unapokuwa unafanya tabia chafu ili upate pesa, kuna namna hata mimi pia inani affect, kwa sababu yule ni mpenzi wangu, leo kesho atakuwa mke wangu. So jamii inavyokuona wewe umefanya maovu, kuna namna hata mke wangu pia anadharaulika.
Kwa hiyo mimi ningekuomba kitu kimoja, achana na hizo tabia. Yawezekana ni kweli ulikuwa upendi, lakini ni kwa sababu kuwa na sehemu sahihi ya kuingiza riziki. Mimi niko tayari kukusaidia. Kwa hiyo utaniambia kitu chochote unachohitaji kufanya, mimi nitakusapoti, na sio kufanya hizo tabia, shemeji yangu.
Shemeji, nakuahidi nitaachana na kila kitu. Sitafanya kazi tena ya kujiuza, shemeji yangu.
Shemeji, usiwe katika hali hiyo basi. Mimi sipendi kukuona katika hali hiyo.
Utakuwa umetusaidia sana, na nakuahidi sitakuangusha. Nitafanya kama ulivyoniambia. Mimi naomba niende.
Sawa. Kwani shida nini?
Kiukweli mimi moyo wangu hata hauna amani. Alex, mimi wale watu sikutaka warudi kwenye maisha yangu tena. Wewe tu yani sijui wamekufanya kitu gani.
Bibi, ukiamua kusamehe samehe tu. Hivi unafikiri kwa makosa tunayafanya kila day, hata Mungu angeamua kutuadhibu, unafikiri nani angepona? Mimi ninavyoona the way walivyojieleza ni watu ambao wanaonekana kabisa wanajutia, wameamua kubadilika. Wape nafasi.
Kama kuwasamehe, mimi niliwasamehe muda mrefu sana. Na kuwasamehe sio kuwarudisha kwenye maisha yangu tena. Wao walishasema sio ndugu zangu, sasa kwa nini waendelee kuwepo kwenye maisha yangu?
No baby, just imagine yule angekuwa ni mamako na wale ni ndugu zako wa damu. Hivi ungekubali waishi kwenye mazingira kama yale? Nafikiri usingekubali, na ndio maana hata mimi mwenyewe nimeamua kuvaa viatu vile, naona kabisa ni vizito. Lakini pia hata mimi pia niliumia kwa sababu wewe ndio furaha yangu. So nilivyoona wanakunyanyasa kuna namna nilipain. So nafikiri kitu sahihi ni kwamba wewe ni superwoman. Lakini pia mpaka mimi nakufuata wewe ni kwa sababu niliamini wewe ni mwanamke sahihi, na usahihi unaanzia katika hili. Hebu amua kuachilia, toa kinyongo, wasamehe.
Nimekuelewa, lakini naomba usije ukarudia tena kuniambia kwamba yule ni mama yangu. Japokuwa mama yangu simjui, sijawahi kumuona, ila sidhani kama anaweza akawa na moyo kama ule.
Nakuelewa baby, lakini nafikiri yote yataisha. No baby, come on. Baby, unajua kila nikikumbuka maneno yako ya awali, mara bro, kwa sasa mimi sipo tayari kwenye mahusiano. Sasa hapa sasa hivi unatafuta nini?
Wewe hapo ndo umenirubuni, lakini si unajua kabisa kwamba haikuwa rahisi.
Bibi mdudu we. Mm. Bibi muoga. Sasa mdudu anaingiaje chumbani? Kondo umenuna, umesusa. Ha?
Lakini unajua mi sipendi.
Jamani, ndo usitaniwe bwana. Wewe unanitigenya, kumbe wewe mwenyewe unaogopa.
Bana. Mi siogopi.
Sasa tuone, ngoja tuone nani anaogopa. Usinipige bwana.
Uwe mchezo.
Action.
Mimi nashangaa huyu tena anafanya mambo gani?
Uzazi yenyewe.
Naomba wai hapa nyumbani. Yes, kuna mtu
After shoot, action.
Ta.
After shot.
After shoot, action.
Yuko kwenye nguo, manake wakatoe nguo zote, tumishi achague nguo.
Alex, tunda lako limefanya.
Tunda lako
Ah, bado.
Yaani hao hilo la mtamu usiongelee hapa. Anzia tu hapo, hakika tunda lako ni tamu. Linabana
mpaka natamani tena.
Sawa, twende.
Anzia tu, hakika tunda lako tamu. Linabana mpaka nataka tena. Umenifanya nijihisi niko Paris, kumbe niko kitandani.
Sawa, twende.
Rebeka, wewe ni mtamu sana. Basi.
Ah, tuanze.
Ah, twende, nyosha vizuri sasa.
Sawa.
Ongeza sauti. Basi wasikia watoto. Action.
Hakika tu.
Wewe acha kelele.
Wewe. Mjomba, mbona hivyo?
Hakika tunda lako ni tamu. Linabana mpaka nataka tena.
Ongea nomo. Ongea basi kawaida tu.
Ongea tu ona ufiliki.
Hakika tunda lako ni tamu.
Linabana mpaka nataka tena.
Umenifanya nijihisi niko Paris, kumbe niko kitandani.
Sawa, tushuke.
Ongea tena.
Neno zuri nimelikali. Okay.
Neno zuri acha umalaya.
Na stand by.
Hapa tunakuchapa.
Yopi, kwako.
Kwako action.
Fanya kwanza hivi. Nilikuwa na yeye alikuwa tamani nafasi kwanza ili nigeuke.
Kwenye kuangalia akifika ka
Unashtuka kwa ile kitasa.
Na wewe sababu
Yaani cheza na kitasa au cheza na uniona.
Ndio hicho nilikuwa samani cheza na kitasa.
Alex, anza na kitasa kwanza.
Kinini kama
Sasa wewe penzi wangu zile na kuipia ku ufu yako iwe juu. Hema, hema kaona hema. Asa wewe uache waogopa kwa sababu akiume na atuogopa sana.
Ndio na mimi nimeangalia afu nashtuka tu naangalia vipi?
Vipi unamkazia na kwa naoa kifaa kinapanda kinashuka kinapanda.
Sawa, twende.
Sisi wanakuwa kuja kumuona Alex una huu.
On tension, tucheza na tension.
Short, muda. Sawa.
Sawa.
Shukani chini kidogo. Hapo hapo. Tunaenda after shot. Serious, kaa chini hapo. Nitakuona hapo, shuka tena kule nitakuona. Shuka huko. Sawa. After shot. Serious. Action.
Boss, Manda ya DOP. Huyu alisukuma mtoto kweli.
Nimesikumiza kwa akanichukulia. Adola kuto.
Funga mlango. Safi. Bana kabisa na kilo kichwa.
Jamani, sasa sijaelewa.
Ushikilie wewe, unatoka nini sasa?
Sina haijaisha.
Aya, after shot, funga mlango na unaongea. Action.